Naitwa KENAN Laban Kihongosi, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Leo hii nimewaita ndugu zangu waandishi wa habari kuwapa taarifa na kujulisha umma wananchi wa Arusha kwamba tumeandaa bonanza kubwa, bonanza la kihistoria ambalo linakwenda kwa jina la Arusha Super Cup and Bonanza, na bonanza hilo linajumuisha michezo mbalimbali zaidi ya michezo 24 na kila mchezo utakuwa una zawadi. Lakini katika bonanza hilo pia tutakuwa na mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, mashabiki ambao watacheza na wenyewe watapata zawadi. Lakini lengo la bonanza hili kwanza ni kukuza vipaji na michezo ndani ya jiji la Arusha, lakini kuileta Arusha pamoja hasa katika sekta ya michezo. Kama tunavyofahamu, Arusha ni Geneva of Africa. Ili iwe Geneva kweli kweli, lazima tuhakikishe michezo inakuwa ni sehemu ya maisha ya wananchi wa Arusha. Lakini katika hii michezo ambayo itachezwa ilishaanza toka tarehe 8 mwezi uliopita na kilele chake ni tarehe 27, ambapo kilele tutafanya katika uwanja wa Stadium Sheikh Amri Abeid kuanzia saa 12 asubuhi. Kwa nitumie fursa hii kwanza kuwaalika kwa dhati kabisa wananchi wote wa jiji la Arusha, taasisi za serikali, watu binafsi, tujumuike kwa pamoja tukafanye mazoezi. Kama tunavyofahamu, mazoezi ni afya, mazoezi ni tiba, lakini mazoezi yanaimarisha mahusiano. Sote tukiwa pamoja, maana yake tunakwenda kuimarisha mahusiano yetu. Kwa tunawakaribisha sana, na ikumbukwe mazoezi haya au bonanza hili ni bure na hakuna kiingilio. Lakini nitoe ufafanuzi kidogo. Katika mechi ambazo zimechezwa, ligi ambayo ilikuwa inaendelea, kilele chake itakuwa ni hiyo tarehe 27 ambapo mshindi wa kwanza atachukua zawadi ya ng'ombe. Lakini pia mechi ya mashabiki watani wa jadi Simba na Yanga watachukua ng'ombe. Lakini michezo 24 yote iliyobaki, kila mchezo utachukua zawadi ya mbuzi, kila mchezo mmoja. Lakini tutakuwa na medani, tutakuwa na vyeti na hati za pongezi. Lakini katika bonanza hilo pia wale vijana na wananchi ambao walijitolea katika ujenzi wa madarasa tutakwenda kuwapa hati za pongezi, kutambua mchango wao wa kujitolea nguvu kazi kuhakikisha wanaleta maendeleo ndani ya jiji la Arusha, kwa sababu kila mmoja anapofanya jambo lazima tumpe pongezi zake. Lakini katika bonanza hili tutakuwa na mgeni rasmi, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, ambaye tutakuwa naye siku hiyo kuhakikisha bonanza letu linakwenda vizuri. Lakini sambamba na hilo, tumealika baadhi ya taasisi na baadhi ya kampuni ambazo tutashirikiana nazo katika bonanza. Na katika kampuni za vinywaji, kwanza wamekubali kuuza vinywaji vyao kwa gharama nafuu, lakini pia makampuni ya soda ambayo tumeshirikiana nayo watauza kwa nusu bei. Kwa hiyo soda ambayo ilibidi iuzwe 1000 itauzwa shilingi 750, lakini soda ambazo zinauzwa 1000 au 500, zile chupa kubwa milimita 500 zitauzwa kwa shilingi 400. Lakini vinywaji baridi pia bei itakuwa ni ndogo. Lakini tumealika wafanyabiashara, na nitumie fursa hii kuwakaribisha wajasiriamali wote wa jiji la Arusha walete bidhaa zao bure kabisa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Watakutana na matents pale, ambaye anaweza kuja na tents pia aje nalo. Lengo ni kukuza biashara, kukuza michezo, lakini tuweze kufungua fursa kwa wajasiriamali wetu wadogo wadogo na wakubwa wakubwa waweze kujipatia kipato katika bonanza hilo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wajasiriamali, mje muuze bidhaa zenu, mlete vitu ambavyo mko navyo ili tuweze kuijenga Arusha kwa pamoja. Lakini sambamba na hilo, bado tutakuwa na zoezi kubwa kabisa la uchangiaji wa damu katika bonanza lile. Uchangiaji wa damu kwanza utakwenda kuokoa maisha ya wananchi wa Arusha. Tunatambua damu ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo wananchi tunawakaribisha waje wajitolee damu, na nyinyi wanahabari tunawakaribisha mje mjitolee damu muokoe uhai wa wananchi wa jiji la Arusha. Lakini tutakuwa na wasanii wa Arusha na wasanii wa nje ya Arusha. Kwa hiyo tutakuwa na burudani pale nzuri kabisa, na wananchi wa Arusha watakwenda kufurahia burudani hizo kutoka kwa wasanii wetu wa ndani, lakini tutakuwa na wasanii wa nje ambao itakuwa ni surprise ambao watawaona siku ya tukio. Lengo kama tulivyosema, katika muziki lazima tukuze vipaji, lazima tukuze sanaa. Kama tunavyofahamu sanaa ni ajira, lakini vile vile sanaa inaongeza pato la nchi. Ndio maana tuna wasanii wakubwa ambao wanaitangaza nchi kimataifa. Hivyo tunaamini hata Arusha tutatoa wasanii, tutatoa vipaji ambavyo vitakwenda kuitangaza nchi yetu katika mataifa mengine. Lakini wapongeze viongozi wa michezo jiji la Arusha, ndugu yangu Maneno na Malima, kwa kusimamia vizuri mustakabali mzima tangu tunaanza mpaka tunapokwenda kuhitimisha. Kwa natambua mchango wao mkubwa ambao wameufanya katika kuhakikisha bonanza hili Jumamosi linakwenda kukamilika. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu mpendwa Dr. Magufuli kuhakikisha Tanzania inakuwa ni kisiwa cha burudani, especially katika wilaya yetu ya Arusha, kwamba Arusha iwe ni hub Au ni kisiwa ambacho vipaji vyote vinapatikana, hasa katika michezo, katika sanaa, katika kazi na katika kila shughuli ambayo inakwenda kufanyika. Na kwa kumaliza niseme kupitia bonanza hili sasa tumekuja na wazo jipya ambalo tutakwenda kujenga benki ya damu ndani ya jiji la Arusha, kwa sababu tumeona jiji la Arusha halina benki ya damu. Sasa kupitia michezo hii na mabonanza, tukishirikiana na wadau na serikali, tutakwenda kuijenga benki ya damu ndani ya jiji la Arusha ambayo itaokoa uhai wa wananchi wetu wa Arusha kuliko kutoka hapa kwenda mkoa wa Kilimanjaro kupata damu au kuhifadhi damu. Sasa damu ambazo tutakuwa tunajitolea tunatamani ziwe zinahifadhiwa hapa hapa. Kwa hiyo benki ya damu kama serikali ya wilaya tukishirikiana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tutahakikisha tunakwenda kuijenga ili wananchi wa Arusha wazidi kufurahia matunda ya serikali yao ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Mungu awabariki, asanteni sana.